Tumalizie na Simba kesho, vipi mnyama?
Mnyama.
Unaiona nafasi yake akiwa ugenini?
Mnyama anaweza ka surprise watu.
Alama tatu ama sare?
Kamera wale anacheka. Kamera haya sasa kumekucha.
Kumekucha.
Kumepambazuka.
Ehe, kumeanza kuchangamka.
Nile kidogo niongeze energy.
Haya, sawa.
Kuhusu
Kuhusu Simba, Esperance de Tunis.
Simba watu wamekatia tamaa. Timu yoyote iliyokatiwa tamaa huwa inafanya maajabu. Simba Sports haina points hata moja kwenye michuano ya CAF Champions League msimu huu. Last season amefika hatua ya finali ya kombe la shirikisho Afrika. This season Simba kaparuliwa na wale jamaa wanaitwa Petro de Luanda, kaparuliwa na Stade Malien. Wakagundua kwamba kuna wachezaji walikuwa wanatembea kama wana mapunye uwanjani, ugonjwa wa mapunye. Yaani wakagundua kuna wachezaji wanatembea kama vile
Tayari kuna vitu wamefungasha mwilini.
kama wamefunga vitu mwilini, kama wanatembea labda na miguu yao labda imefungwa chuma, yaani hawana matokeo. Wakafurusha, wakaleta wachezaji wapya. Utofauti wa Simba na Yanga, Yanga ameleta wachezaji wapya wachache wa kigeni. Kuna Depu, kuna Okelo ambao ndo na Damaro ambao kidogo amepata nafasi ya kucheza.
Yes.
Simba Sports ukiangalia asilimia kubwa wachezaji walioingia ni sio wachezaji wa mazoea. Wale waliokuwepo walikuwa washaanza kuizoea timu. Wanacheza tu wanavyojisikia. Mangungu hata tuambia kitu. Mangungu hatufanyi chochote. Magori hata tuambia chochote. Subeda, Sakur ndo mpole kabisa ule madam. Yaani hatuna shida hata tukiwahi kambini tusipowahi.
Yaani wanakwambia hawashtuki.
Hawashtuki. Sasa wameingia watu wapya. Yameingia madude pale. Goalkeeper tu Mahamadu Jibril Kasali. Goalkeeper Rukia Nisha mpya. Ukiangalia beki anaitwa Ismail Olivier Toure. Yeye ametokea Sigma Mosas. Alishakuwa na kocha Steve Barker. Anaenda kucheza pale pamoja na mtaalamu Rushine Rak. Wanaenda kucheza pale kama pacha. Wanaenda kupea, alafu ukimwangalia lenyewe ni lidude lirefu kweli kweli. Olivier Toure lile dude lirefu. Alafu juu pale ukiangalia ndio unampata sasa Yusuf Kagoma. Kante ana kadi nyekundu hachezi hiyo game. Kwa hiyo utamuona Kagoma, utamuona Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Semfuko Charles Daudi ambaye pia yumo. Alafu ukiangalia kushoto Nickson Kibabage ameongezwa. Kwa Kibabage atakuwepo mzee wa Mitulinga pamoja na bwana mdogo Anthony Mligo. Kule Shomari Kapombe kama kawaida na Duchu.
Duchu.
Kule juu sasa ndo ameongeza madude. Kuna dude moja ambalo ni Simba kulikweli ile jamaa. Ana furaha na ameanza kunenepa Mwamba Lusaka. Siku ni moja tu.
Siku ni moja.
Siku ni moja tu. Jamaa yule jamaa anaonekana Simba anaipenda. Na yule kuondoka Simba kwenda Yanga sio kwamba alipenda.
Ni nini?
Walimzingua.
Au ndio pale pale tunasema management.
Si ndio? Walimzingua kwanza zile kauli mbaya mbaya, oh duka, oh maneno kibao. Unajua maneno yao yalifika hadi bungeni kwamba jamaa aliuza mechi sijui na nini na nini. Lakini kingine baadaye dakika za jioni hawajampa mkataba mpaka siku ya mwisho kabisa. Anakuja kushtuka, hey, sasa mimi itakuwaje? Dirisha likifungwa sina timu tena. Mo anakuja kushtuka, wanasikia habari kwamba jamaa Yanga wameshakamilisha. Mohamed Dewji anasema how?
Imekuwaje?
Anataka kupambana tayari Yanga wakamtambulisha. Unakumbuka Yanga walimtambulisha Chama hata hajavaa jezi ya club.
Yes.
Alivaa tu koti fulani mbaya hivi. Na simu yenyewe sijui ilikuwa Tecno ile.
Anatambulisha upo kwao.
Alafu quality hata hajafanya hata photoshoot. Akatambulishwa haraka haraka kwa sababu ili dude linaondoka hivi. Litachukuliwa na Simba tena. Kwa hiyo Chama hakupenda kwenda Yanga. Na ndio maana kwani alifanya vizuri. Hata kufanya vizuri alicheza tu nomo. Akaenda Singida Black Stars ndio kidogo akawa anaonyesha. Anarudi Simba ambapo Simba ilikuwa inamhitaji kuliko yeye anavyohitaji kwa sababu Simba Sports haijawahi kupata namba 10 zaidi yake. Alikuwepo Jean Charles Ahoua, lakini Ahoua unaona alikuwa anajinufaisha, yeye anafunga hadi goli 16. Lakini Mwamba Lusaka, mind you, tangu ameingia 19 20, Chama hajawahi kufunga magoli zaidi ya mshambuliaji yoyote. Chama hajawahi kuwa top scorer. Lakini Ahoua kimbelembele. Lenyewe ndio linataka lifunge kuliko washambuliaji wote. Hatoi pasi za magoli. Ahoua alikuwa na assist 9.
Analeta uchoyo.
Uchoyo sana. Mchoyo yule mtoto yule. Mchoyo yule. Ahoua mchoyo sana. Haya, Mamelodi wamesawazisha huko.
Hiyo inaitwa
Hao ndo wauni hao sasa. Leo
Sasa hii ndo mechi.
Hii ndo mechi. Papa papa papa, sio ile ya Yanga. Kwa hiyo unaona Ahoua ameondoka, alikuwa hajapiga zile pasi ya sanati, zile pasi fulani laini za kulainisha. Mwamba Lusaka amekuja mtu wa kazi zake. Yeye alikuwa anahakikisha kwanza mnafunga ninyi. Akitaka kufunga sasa ni yeye, mazingira anaona sasa hivi nafunga yeye. Anawapindua watu, anafunga au yale magoli muhimu.
Lazima afunge mwanaume Chama.
Mm.
Sasa Chama ameongezeka kwa ajili ya upishi katika eneo la juu.
Mm. Mm.
Kuna dude moja hilo linaitwa Libasse Gueye.
Mm.
Libasse Gueye ni nyota wa zamani wa Teungueth ya Senegali, lakini amecheza kwenye timu ya taifa ya Senegal, michuano ya CHAN tulimuona akawa MVP mechi dhidi ya Nigeria pale ni Amani pale.
Mm. Yes.
Lina tenki kweli kweli. Kwa mbavu moja unampa Libasse Gueye, nyingine una tena mimi nikiamua namweka Mpanzu bench.
Mm.
Kama mimi ndo kocha.
Mm.
Mpanzu kula mkeka. Leta mazoea siku hizi.
Anaanza Libasse. Mm.
Leta mazoea Mpanzu wewe.
Wanakaribia kusema duka.
Utuambie Mpanzu una shida gani wewe?
Mm.
Mpanzu una shida gani? Mpanzu laini laini sana sasa hivi. Kwa Mpanzu za kala mkeka nikaanza na Kibu. Kibu akiwa na energy ya kutosha, Kibu kula mbavu moja, Libasse Gueye kula mbavu nyingine. Alafu Mpanzu wewe soma mchezo huko nje. Sikilizia milio.
Mm.
Pale juu sasa. Pale juu namba 9 namweka the Black Lion.
Mhm. Mm.
Soaje kuwa mbaya. Ni wapuuzi wasiojua mpira wanasema Soa limeisha. Soa hajaisha kwa sababu Soa alikuwa hapewi pasi nzuri.
Eh,
Au alikuwa anajinufaisha, alafu au naye awamu kiwango kidogo kidogo kiko chini, sio?
Mm.
Nani hawampi nafasi nzuri. Sasa amekuja mtu akumpa pasi ya Hasanati, Chama, Kibu, Libasse Gueye.
Yes. Mm.
Naona kabisa. Alafu na Morris Abraham pale chini kama namba 8.
Mm.
Morris naweza nikamweka nikamchezesha Morris pale chini, Damaro Kamara, Nabi, alafu Morris, alafu Chama yule pale juu.
Mm.
Yule Esperance sio wazuri msimu huu.
Mm.
Ameenda kukaziwa na Stade Malien pale pale. Nimemwangalia mechi yao dhidi ya Petro de Luanda pia wako very weak.
Mm.
Eneo la ushambuliaji hawafungi.
Mm.
Eneo la ulinzi wako wana hopeless. Yaani kama Simba atasema mimi nataka niende kikatili dakika zangu 15.
Mm. Mhm. Mm.
Akampiga pressure yule jamaa, pressure kama pressure. Chuma mbili kipindi cha kwanza.
Ah, ah.
Akimwasha chuma mbili Simba tayari.
Mm.
Unajua Simba hata kama atamfunga goli moja Esperance, huo uwezo anao, wachezaji hawana mazoea, wamekuja wapya.
Anakuja kumaliza game. Mm.
Na nachowaomba viongozi wawe makini, waache mazoea na wachezaji.
Mm.
Wawe makaksi kweli kweli.
Mm.
Sio wanalipa mishahara, kwa nini wasio wakatili?
Mm.
Wachezaji wakivaa ukatili, wakimfunga yule jamaa, akija kwa Mkapa tarehe 30 anamaliza.
Mm.
Kwa Mkapa ndo hawezi kumfunga Simba yule. Akilambwa Simba akipata pointi 6, robo finali anaenda kwa sababu Stade Malien atakuja kichwa kichwa.
Mm. Mm.
Atajua anakutana na Mutale pale.
Yes.
Mutale hayupo sasa hiyo.
Hayupo.
Atajua anakutana na Chamuka Rabwe akawapindue, Chamua hayupo tena.
Hayupo.
Atajua labda anakutana labda na nani, hawapo watu pale. Kina Mkwala hawapo. Anakutana na sura tofauti kabisa. Nashangaa Simba mazabe mazabe hao hatua robo finali.
Mm. Kesho surprise kuona kina Chama uwanjani.
Na of course Chama lazima.
Lazima kesho.
Sasa Chama ataachaje kucheza? Chama lazima acheze.
Maswali mengi wanasema hivi siku hizi mbili zimetosha kweli kupata
Chama mechi ya mwisho si alicheza pale, ulimuona alicheza dhidi ya na JKT alicheza dakika zote.
si ndio? Na ya JKT. Eh. Eh.
Kwa Chama ameenda akiwa kama ni chuma kiko kwenye moto.
Okay.
Kama ni chuma kiko kwenye moto kinaendelea kukolea. Kwa hiyo Mwamba Lusaka kwake wala sio pressure yoyote kwenda kucheza hiyo mechi.
Mm. Mm.
Namuona Simba akawashangaza watu hiyo kesho hiyo mechi.
Mm. Mm.
Mara baada ya hiyo mechi najua tutajua na mtazamo mwingine kwamba sasa anaenda wapi huko mbele.
Okay, shukrani sana.
Bana asante, wasalimie.
Tukutane kesho.
Wasalimie, wasalimie sana.
Pale.